Kaka yeye aje tumfundishe mziki.
RJ huyu unayemjua mimi, RJ the DJ.
Kaka, I'm the hub DJ man. I trust my, yani kipawa changu nakiamini. Kwa hiyo yeye aje. Alafu I'm the hub DJ, alafu I'm D the DJ.
Yes, tuko The Hub Arusha. Yani wanakuambia the A City, ndipo ambapo nishadondoka mimi Tony, lakini sio peke yangu, niko na Mike ya Bwigane TV kuhakikisha zile burudani zote unazipata kutoka hapa kwenye mji wa baridi. Yani kama unavyoniona mwanangu, nina baridi ya kutosha. Lakini siku ya leo ambapo kesho ndipo Nasibu Abdul pamoja na kikosi chake chote wanaingia hapa The Hub kwa ajili ya kuwapa burudani watu wa Arusha. Niko na my brother kwa ukimtazama unaweza kusema kama vile Rodi Music inakuja na kataa. Yeye mwenyewe msanii mwanangu. Tumsikize anasemaje, lakini kutoka hapa The Hub na ni the DJ kutoka hapa atuambie yeye amejipangaje ujio huu wa watu wazito, inakuwaje mzee wangu?
Kama kawa.
Kwanza kufahamu kwa jina mzee wangu, kwa sababu vibe la kesho sio la kitoto.
D the DJ.
D the DJ. Mwanangu unaimba kwanza, mbona kama umenishtua, nimeona micheni mingi nikasema my brother vipi tena unaimba?
I used to.
Eh?
I used to.
You used to? Maana kinywaji ambacho pia unakitumia na wewe.
Zamani hizo, sio saizi.
Kwa saizi ni msanii mstaafu.
Sio msanii mstaafu. Mimi ni DJ kaka. DJ naye si msanii lakini.
Yeah. Sasa tuambie, kesho Nasibu anaingia hapa The Hub na anakuja na wasanii wa kutosha, crew ya kutosha. Niambie mpangilio wako kule ndani kama DJ, ushapangilia magoma yako?
Mawe tu kaka, so wananijua.
Oh.
Arusha hapo. Wanaelewa. Wanaelewa.
Tuambie ngoma gani, kwa sababu saizi mapiano imechukua sana nafasi kubwa. Tuambie ni ngoma zipi ambazo kesho huenda imekuwa ni list ya kwanza kabisa kuanzana nazo, yani kabla hata wao kuingia kwenye stage.
Kaka mtihani huo, maana ngoma zote hit. Ngoma za wasanii wote hit, akina Uzo, akina Monde, wote yani wote wana mangoma hit. Ila kama lile sele lile ajabu hivi.
We Selemani we.
Kama lile ajabu hivi.
Hadi.
Kopo lile.
Juzi kaingia na kijora huko. Hatujajua kesho napo ama kesho kutwa utaingiaje.
Mimi niseme tu kwamba wanasema dereva achagui muda wa kushika breki kaka. Sisi tunaanzia popote. Ili mradi umerusha kichwa, ili mradi umeruka. Kwisha.
Sasa tuambie vibe lako la watu wa Arusha, kwa sababu wewe ndio DJ na wewe ndio unawafahamu vizuri sana watu wa Arusha. Huwa unaona ni watu wa design gani wanapokea nyimbo za aina gani ambazo wanazishobokea sana, kwa sababu mzee wa box naye pia atakuwepo, huyo anaimba singeli, si ndio? Kuna Lava Lava ndugu yangu wa drr drr drr, alo, sijui unanielewa. Sasa Arusha wao ni vibe la aina gani?
Kwanza inabidi ujue kwanza watu wa Arusha kaka Wanyamwezi.
Ndio.
Umeona? Wanyamwezi, alafu kumbuka huu ni mji wa kitalii, kwa hiyo una watu wa sehemu tofauti tofauti, umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku kudeal na crowd ambayo yani ujue kwamba wanashobokia nyimbo gani au wanapenda nyimbo gani. Nadhani hilo swala kwanza linaanzia kwa DJ, mpangilio wake. Maana DJ unaweza kuna mtu anaweza akapiga ngoma hizo ulizopiga wewe lakini kwa mpangilio tofauti afu akatisha kuliko wewe, unajua.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu mimi naamini mziki mzuri tu wenyewe tu unaongea, afu na wasanii wetu wanafanya mziki mzuri, kwa hiyo ni noma.
Tunaomba sasa ukiri mbele ya mic ya Bwigane TV, kiri wewe mwenyewe kwamba kesho jamani, Nasibu unapokuja na hapa mbele ya mic hii nitafanya haya, kwa sababu anapokuja hapa afu kra kra vimegoma mzee wangu. Hey, tayari mzee wangu.
Kaka.
Kili. Jukumu hapa.
Mimi sijihukumu kwa sababu mwisho wa siku unajua they all know. Yaani wote wanajua kaka. Yaani hapa ni kopo juu ya kopo, umeona?
Ndio.
Tunaanza usiku wanasema.
Ndio.
Kwa hiyo kesho tunaanzia usiku hiyo hiyo mpaka asubuhi. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba yani wao watu tu waandae viatu vyepesi, wasije na viatu vizito vizito. Hatutaki hiyo.
Unajaribu kuvaa mashati.
Yani waje ikiwezekana waje na singlendi, viatu vyepesi vyepesi, ndani wavae bukta, kwa sababu ukivaa bukta afu ukiwa na suruali juu unaweza ukamzuka ukapanda alafu ukashindwa kuwa comfortable. Kwa hiyo kama unavaa bukta toa, yani unatoa ile suruali unabaki na bukta. Kaka, wanaelewa.
Na kuwa najiuliza hapa kwamba utakuwa comfortable kweli wakati RJ kasimama pale, kwa sababu wakati huo upo wewe kwenye stage unapiga mambo yako, RJ the DJ official DJ wa Diamond Platnumz, afu kaka yake pia atakuwa yuko pale. Unadhani utakuwa comfortable kweli kwamba RJ ananiona, Nasibu ananiona, napiga ngoma za Nasibu kweli nitamchangamsha, utakuwa comfortable?
Kaka, I'm the DJ man.
Okay.
Aje nimuonyeshe. That's all.
Uende ukaondoka na wewe.
Hawezi kuondoka na mimi.
Sipata usafiri pale mzangu. Unahitaji vitu vingi pale.
Kaka yeye aje tumfundishe mziki.
RJ huyu unayemjua mimi, RJ the DJ.
Kaka, I'm the hub DJ man. I trust my, yani kipawa changu nakiamini. Kwa hiyo yeye aje. Alafu I'm the hub DJ, alafu I'm D the DJ. Kwa hiyo tofauti na kuwa ni the hub DJ, mimi pia ni D the DJ bro. Sikia inavyo sound. D the DJ.
DJ. Oa.
Kaka ni nzito.
Oa.
Ala.
Kesho tutakuicha kesho.
Ala.
Bana, mimi sina shout out kwa wanao ambao wako mtaani ambao bado pengine taarifa hazijawafikia na inabidi waje, yani waarike kwa namna yako.
Ya karibuni sana The Hub hapa kesho kinawaka. Yani kiingilio pia kinajulikana ni 30,000. Tunatoa service nzuri, mziki mzuri, kila kitu perfect kaka. Wala tusiogope, yani I welcome all man.
Bwana, sisi tunakushukuru sana.
Shukran man.
Yes, umemsikia DJ amekwambia RJ wewe njoo. Yeah, haogopi chochote na amekwambia kama vipi njoo akufundishe mziki unapigwaje. Sio mimi nimesema, amesema the DJ kutoka hapa The Hub. Na mimi naitwa Tony Alex. Baada ya kusafiri kilomita za kutosha kutoka jijini Dar es Salaam Tanzania mpaka A City, sehemu ambayo ina baridi ya kutosha, lakini unajivutavuta kama una kamwili fulani hivi una enjoy. Tuko tunapata burudani za usiku, lakini pia tukiangazia burudani za kesho ambazo ni zile ambazo hazina kikomo, kwa sababu ni burudani pekee ambazo zilikuwa hazijawahi kuonekana za 2023, yani ni Wasafi Festival ya mwaka 2023. Diamond Platnumz na crew yake yote itakuwa hapa ndani ya The Hub kuburudisha, lakini baada ya hapo tutapiga zetu msafara kuelekea The Eden Garden kwa ajili ya burudani ya kivumbi na jasho, wao wanaita hivyo. Basi nikwambie, Bwigane TV ni sehemu pekee ambayo inakupa burudani ambazo hautakuja kuzipata sehemu nyingine tena, kwa sababu mpaka usiku huu tayari umezipata. Ukiamka unaamka nayo size yako hiyo.